Hapo.
Jobu, mchezo umemalizika, mmefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 3 na pointi 3. Mchezo ulikuwa ni wa aina gani kwenu?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Singida ni timu ambayo nayo inapambana kuweza kujinasua katika hali ya kushuka. Kwa lakini sisi pia tunatetea ubingwa wetu, kwa mchezo ulikuwa mgumu na ukizingatia hali ya mvua iliharibu pichi, kwa hiyo ni mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumepambana, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Pengine kuwepo kwa picha ambayo sio rafiki, kwa maana kwamba mvua imenyesha kubwa, imewaathiri vipi kwenye plan ambayo mlikuwa nao, ambao mwalimu aliwaambia kwenye mchezo wa leo?
Imetuathiri kwa sababu kuna plani ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya mchezo wa leo, lakini kwa sababu tumekuta uwanja umeharibika kwa ajili ya mvua, kwa hiyo ikabidi tubadilishe ile plani yetu. Kwa hiyo lakini tunachoshukuru tumepambana, tumeweza kufanya vizuri.
Pengine mlianza kipindi cha kwanza mkiwa mmerelax sana, ilikuwa ni plani ya mwalimu kwamba yawezekana mcheze kwa kurelax, msipate injury kuelekea mechi ijayo?
Hapana, sio ni kama tulirelax, lakini kwa sababu wao walikuwa wanacheza nyuma sana, kwa ilikuwa lazima kwanza tuwabembeleze ili waweze kufunguka tuweze kupata magoli.
Hiki ambacho mmekipata kwenye mchezo wa leo ndio yalikuwa mategemeo yenu katika siku ya leo kuelekea mechi ambayo mnaiendea ya tarehe 20 dabi ya Kariakoo?
Ya, kwa 100% ilikuwa lazima tupate matokeo mazuri kwa mchezo wa leo, lakini ukitoa matokeo mazuri magoli mengi. Kwa tunashukuru tumeweza kuchukua pointi 3 na magoli 3, kwa tuna focus katika mchezo unaokuja.
Okay, tunajiandaje na mchezo ujao wa tarehe 20 Kariakoo dabi?
Kikubwa ni maandalizi mazuri, nadhani baada ya hii rudi dawa na tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo hayo na macha mwalimu jinsi atakavyotuandaa kwa ajili ya mchezo huo. Asante sana.